Xiangyang ni mji ulioko katikati mwa China. Kutokana na ubora wa hali ya hewa na mazingira ya kijiografia, kilimo kinastawi mjini humo. Wakulima wa mji huo wameanza kutumia teknolojia ya kisasa. Siku ya Chunfen ni moja ya vipindi 24 vya hali ya hewa kwa kalenda ya kilimo ya China, na inamaanisha kwamba majira ya mchipuko yanakuja na mimea imeanza kuchipuka. Bwana Li Shuangjun ni mfanyakazi wa chama cha ushirika cha kilimo cha Liushen. Yuko tayari kuanza kazi shambani.
我是李双军，现年55岁。村上对这个小麦比较重视，春季不抓紧，到夏季你都粮食减产。看看这个田间地块哪块营养达不到的，我们要进行给它喷一次营养液，补充它的营养。春季只要把握到这个时机，我们都能进行夏季增产丰收。
Mwaka huu chama cha ushirika cha kilimo cha Liushen kimepanda hekta 70 za ngano, sawa na viwanja 100 vya soka. Kazi ya kutia mbolea hufanywa na Bwana Li na msaidizi wake.
15年开始接触无人机，截至现在已经7年了。经过培训、学习，现在拿到无人机驾驶证。村上时间短，任务重，我们用无人机打，能节省很多时间。
Kabla ya kurusha droni, Bwana Li anatakiwa kuiambia akili bandia ya droni mahali pa shamba linalohitaji kufanyiwa kazi kwa kutumia remote control ili ihesabu urefu na kasi ya kuruka na kupata mpango wa kazi.
手要稳，要看好，比较精细的。
Baada ya kupata mpango wa kazi, droni inaweza kumaliza kazi ya kunyunyizia mbolea kwenye makumi ya hekta za mashamba. Uendeshaji wa droni unaonekana ni rahisi, lakini ni muhimu sana kwa matumizi ya droni katika usimamizi wa mashamba.
我以前种地是自己种地，用粪污器背着打，一天起早摸黑打个七八亩，累得很。现在有个无人机了，大约一天我这一个人都能打300亩到600亩，减轻多少负担。
Wakulima wa kisasa nchini China kama Bwana Li wamerahisisha kazi ya kilimo kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Wakulima wa kisasa wa mji wa Xiangyang sio tu wameongeza ufanisi wa shughuli za kilimo kupitia vifaa vya kiteknolojia, bali pia wanatumia wazo la kisayansi la usimamizi kubadilisha mfumo wa uzalishaji na uendeshaji wa kilimo.
我叫石中杰，湖北省襄阳市襄州区古宜镇人。我现在所从事的这个行业是农业全程托管。
Huduma za usimamizi wa kilimo maana yake ni kuwa wakulima wanakabidhi ardhi yao kwa vyama vya ushirika vya kilimo ambavyo vitatoa huduma za kuwasaidia kulima, kulinda na kusimamia kwa pamoja, kuvuna, kuhifadhi na kusindika, ili kupunguza gharama za uzalishaji, kuboresha ufanisi wa upangaji na kuongeza mapato ya wakulima kupitia teknolojia na usimamizi wa kisayansi.
这个各个生育期的状况、时间的这个时间阶段这一块儿。
走，我们可以转一圈儿，走，走，刚好在这儿有点事儿，走。我们这个仓库是17年建的，它的一个其主要目的是啥呢？那边粮食干粮全部是在这个里边儿，在这个里边儿放的。这个是我们去年专用高粱玉米专用烘干机，都是去年12月份吧，12月份刚建好的。整个去年我们的高粱全部用它。
拉过来的水分，一年一把水，二三三十点的水分左右。你看，这个是最大的车，2004，那个算是中等的，130。
我们这个合作社属于是农民互助型经济组织，是一家从事农业全程托管为主的组织。我们现在所做的都是一些农民不愿意做，他又做不了的，或者是做不好的事儿，由我们合作社来帮他来完成。
我们现在都，我马上立马我刀山入坝了，我那个小麦都靠你们给我打药了。
我们不确定你们这块儿这个面积有好多。
Wanakijiji walipofika kwenye chama cha ushirika baada ya Bwana C kuwafahamisha kuhusu vifaa, teknolojia, wafanyakazi wa chama hicho waliomba kujiunga na chama cha ushirika cha kilimo.
第二个，就是一个呢，但是你们几个既 然已经来了，是吧？我 能满足你们。你 们不管说是，一亩也好，10亩也好，是吧？我来给你们做，按照我们现在的这个整个一个流程，行不行？
来来来来来来来，我们高兴高兴高兴高兴。
哎，别客气，别客气，别客气，别客气，行不行？
4月份了，我们也是油菜的最主要。我们的油菜的花呀，你看它都授粉率有时候达不到，光凭蜜蜂授这个粉也达不到，面积太大，还需要我们人工无人机借这个风力叫它授粉。喂喂喂，听到吗？哎，往田间那儿走，你一个往田间这儿来走，我安排一下，安排你们，我这来开始这边打，这边走。回来，回来，好，你就准备开飞吧。咱们第一个谁个的？
Matumizi mapana ya bidhaa za kisayansi na kiteknolojia katika mambo ya kilimo yanawezesha mashine za akili bandia kuchukua nafasi za wafanyakazi, kuboresha ufanisi wa uzalishaji wa kilimo, kuvumbua mbinu za uzalishaji na kuwafanya wakulima wa jadi kuwa wakulima wa kisasa wanaojikita katika maendeleo ya kilimo.
小子，你啥时间过来的呢？
Bwana C na mafundi wa kituo cha teknolojia za kilimo wanakagua ukuaji wa ngano mashambani.
哟，来，石总，石总来，来看，我来看你的小麦。
你转过来了。哦哦哦。这两个麦子种的时间只间隔一天时间，这个小麦32，还是抽穗还是要早哈。
啊，这个小麦春性强一点。这个现在呢，已经到春季管理这个关键时间了，是吧？特 别是前段阴雨多，是吧？
Fundi huyo alimkumbusha Bwana C kunyunyiza dawa za kuua wadudu haraka iwezekanavyo ili kuzuia giberela kwa mujibu wa taarifa za hali ya hewa na uzoefu wa zamani.
对这个 赤 霉病的发生呢，还是比较有利。所以我们这段时间要抓好治好赤霉病，是吧？
在这一块的话，我们今儿下午也都准备，用自走式打药机，把这个已经先出穗的，进行一次那个赤霉病的一个防治。
对，你看，你不光你要搞好，你给你的周围的这个你合作社的社员都要给搞到位，啊，都要给说好。
是的，是的。
Bwana C aliwaagiza wakulima kunyunyiza dawa za kuua wadudu kwenye mashamba ya ngano.
慢一点，慢一点，一号车拐弯慢一点。一般我现在都是做这个，做这一行，我爱这一行，我太喜欢这一行。你知道我们这种了这1万多亩地，你知道会产出好多粮食出来吧？1000多万斤粮食，爹，我是不是很伟大？
La muhimu kwa mwaka ni majira ya mchipuko, ni kumwagilia kwa bidii, ni kuweka mipango kwa hekima. Ni kutumia vizuri majira ya mchipuko tu ndipo yatakapopatikana mavuno mazuri. Haya ni mazungumzo kati ya watu na mazingira ya asili kwenye ardhi hii, kizazi baada ya kizazi.